Delete sahi sahi. Tutakosana kijana, toa simu haraka bwana. Toa simu yako bwana.
Kai.
Faster bwana.
Nimefanya nini mkubwa?
Kijana, tusikosane kwa ajili ya hiyo simu tafadhali. Toa hiyo simu, nataka video delete.
Ni video gani unasema?
Wewe toa hiyo simu yako, ukishatoa video nitaziona video yenyewe, tutakosana nawe bwana.
Tulia sasa.
Tusikosane na wewe.
Nimesikia mlango inagonga gongwa and I hope maybe ni yeye. Si unasikia? And I hope kila kitu itakuwa sawa na mtaweza kuelewana, si ndio? Pole pole kwa kukuweka nje. How are you? Yaje? Leo sina ubaya. Naomba tu uweze kuketi chini. Niko na mgeni yako hapa.
Bibi ya Mutura.
Sijui ni besi ya Mutura. Hainaga shida. Yes, naomba nikuweke hii mic ndio at least tuweze kusolve maneno.
Tena, huyu naye ni nani?
Na ile kitu imefanya nikuite hapa ni kwa sababu nataka uweze kujua huyu na pia yeye aweze kukujua. Mama Muthoni, ningetaka nikuulize. Wakati ulikuwa unaangalia video, uliona mwanamke kama huyu?
Niliona nafanana hivyo.
Maana ya kumwambia kuje leo ama saa hii wakati tumekuwa tukifanya mambo yetu pale ni kwa sababu yeye ndiye alifanya mzee wako akakuja kwa studio. Mama Twins, huyu ni baba ama ni mzee wa OCS,
Bibi.
bibi ya OCS, na amekuja hapa akitaka muweze kutatua maneno ambayo iko mbele yetu ama maneno ambayo imekuwa ikikufanya ukose amani, inafanya ujawe na kilio, na amekuja tuweze kuitatua. So ningeomba tu tuweze kuelewana, but after this set tuache kila mtu amepata amani yake, true or false?
True.
Yeah, so ningetaka tuanze na wewe sababu umenioda nimuite. At least umwambie unatakaje.
Sasa ni kama naitwa Mama Twins. Habari Mama Twins?
Mzuri sana.
Ninaitwa Mama Mso ama Mama Muthoni. Na mimi ni bibi ya OCS. Na chenye kimenileta hapa ni kuna videos niliona kwa TV ya Senior Dave. Na nikakuona, nikaona tu nikuje hapa. Kulingana na vile mambo imefanyika, nilikuwa naomba tu tuongee, tuone vile itakuwa.
Unataka tuongee nini?
Nilikuwa nataka tuongee kuhusu watoto.
Watoto wa gani? Wako wangu?
Watoto wako wenye mumezaa na mzee wangu, na kwa saa hii au watoto wako na mzee wangu. Na sababu hataki kuongea kabisa hiyo mambo, nilikuwa naomba tu tuongee.
Sasa mlikosana na yeye, sasa unataka kukuja tu solve. Tutasolve aje na wewe? Tutaongea nini? Sio tu usikizane na bwanako. Yaani wewe mama mzima tu unashindwa kuongea na bwanako. Si ndio? Ongea nikusikie.
Sasa Mama Twins, mimi sijakuja hapa vita.
Hata mimi sijakuja vita. Wewe hata ni mama mkubwa, sijui nitakuchapa nikianzia wapi. Sijui naweza ngonga wapi. Ongea.
Nimekuja tuelewane vile watoto watakuwa, sababu mimi
Watakuwa ni wewe unalea? Ni wewe unalea watoto? Ni wewe unalea?
watoto mwenye analea ni mzee wangu, na hakuna vile anaweza lea watoto wako ukiwa uhai.
Yes, si wewe. Analea na pesa yako.
Ni pesa yake, lakini kulingana ni mzee wangu kuna vile nafinyika, sababu hakuna vile naweza kubali watoto wangu wakae nyumbani hawaendi shule na watoto wako ndio tu analea.
Sasa hiyo ni shauri yako. Unaona? Hiyo si saidi yangu. Hiyo ni yako.
Hapana.
Ujue venye mtaongea na bwanako msikizane. Mimi niko sawa saidi yangu. Sasa wewe uende ujipange na bwanako.
Sasa kama hataki kusikia, sasa kama hataki kusikia, unataka nifanye nini?
Sasa mimi ndo nitakuja kumuongelesha asikie? Mimi. Mimi ndo hey. Ende uongee na bwanako. Sasa uniache kabisa.
Sasa mama tu.
Juu mimi sioni venye naweza ongelesha bwanako eti aanze kukusaidia. Aje?
Sasa nilikuwa nakuita tutafuta suluhisho ama
Kwani huna mdomo wewe?
Okay, Mama Twins, before ifike pahali staki tuweze kutoka hapa bila jawabu.
tubishane.
Ile kitu mimi naomba uelewe Mama Mso na yeye na wewe uelewe Mama Twins. Mama Twins, jana tukiongea kuna kitu ulisema unataka watoto wako, true or false? Na wakati
Na wataka lakini yule mzee amekatalia watoto.
sikatai, sasa ndio tunataka tuwajadili. Yule mzae akikuja, tutumie njia yetu hapa, watoto utawachukua.
Mimi siwezi chukua watoto. Hiyo ni mzigo yake. Atalea watoto.
Na si ulisema unataka watoto?
Mzee alikatalia watoto. Sawa? Na mimi hata sijui hata nini nakusumbua wewe.
Sasa unaniuliza nini nanisumbua? Sasa kama watoto wako na mzee wangu na mzee wangu akuje nyumbani, unataka nifanye nini?
Nini nakusumbua? Sasa
Sasa nitalea watoto wako, nitalea watoto, hebu nitalea watoto.
unataka niende nimlete? Unataka niende nimlete nyumbani kwako?
Mimi sijui.
Niende nimtafute nimlete. Si ndio?
Unaweza tu lelewa aje watoto ukiwa uhai? Eh? Mi watoto wangu walalange njaa, sasa alee watoto.
Sasa wacha alee juu ni watoto wake, wacha alee. Si alikatalia watoto? Wacha alee watoto wake au ni watoto wake. Hata nichukue niende nao bado atasaidia tu.
Hebu
Hata wakiwa kwangu atasaidia watoto.
nikwambie msichana mdogo.
Mimi si msichana mdogo juu nimezaa.
Usinione hivi, usinione hivi.
Mimi si msichana nimezaa. Sawa?
Usinione hivi. Usinione hivi hivi, asiunichukulie hivi kama mama. Watoto wako utachukua. Sababu hakuna vile ulizaa watoto alafu uachie mwingine akulelea watoto.
Mimi siwezi chukua watoto. Kwa nini nilizaa na mti? Nilizaa na bwanako na lazima alee watoto.
Hata kama na sasa utalelewa watoto aje ukiwa uhai?
Juu sasa wewe umekufa ndio maana unataka watoto wako walelewe, si ndio?
Mimi nataka ulee wako na mimi nilee watoto wangu. Kama unisaidizi usaidiwe ukiwa na huko.
Sasa juu hao ni watoto wake, unaona hao ni watoto wake lazima alee. Atalea juu ni watoto wake.
Mimi sijaiona mwanamke kama wewe.
Kwani nilizaa peke yangu? Na hutawahi ona na hutawahi pata.
Sijaiona mwanamke kama wewe. Sasa uzae watoto alafu uachilie walelewe na mzee mwingine ukiwa uhai.
Juu ni alitaka kuchukua watoto. Eh.
Hapana, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Wacha nikwambie.
Sasa umeniita tufanye nini?
Si ati nimekuita sababu nimekuita na amani na wewe. Mimi nimekuita tuongelee.
Dave, umeniita tuongee nini na huyu mama?
Nimekuita hapa tutatue maneno.
Maneno gani sasa?
Urudishiwe watoto, uendelee kulea venye ulikuwa unalea.
Sasa wewe una support hiyo, si ndio?
Si ati na support, that's the fact.
Tulikuwa na wewe sasa tukiangri na huyo mzee achukue watoto akalee, sasa wewe ulikuwa hapo, si ndio?
Kuna agreement mlifanya pale mtoto si alichukua, si aligrab watoto akaenda nao.
Hakuna, hakuna. Ni yeye alimfinyilia.
Mimi nikamfinyilia.
Ni wewe ulimfinyilia.
Sasa ujue watoto basi watalelewa.
Mimi najua mzee wangu vizuri sana. Si ati wewe wewe mume
Sasa unamjua alikuwa hata akakuja akanitomba, akaniweka mimba nikazaa watoto.
hebu nisikilize Mama Twins.
Hey! Ati unamjua?
Hebu nisikilize tu swali moja. Mumekaa na yeye kwa muda gani?
Wewe usitake kujua hiyo kuhusu, sawa?
Si mumekaa na yeye mumezaa lakini kwa muda gani?
Tumezaa watoto, sawa?
Mimi nimekaa na yeye 30 years, hakuna kitu sijui mambo ya mzee wangu.
Mimi sijafikisha hiyo miaka.
Kwa hivyo si ati utakuja kunionyesha. Ulimfinyilia akae na hao watoto kwa nguvu na ndio uliona kujangi nyumbani juu yako.
Wewe ndio utafute bwanako, sawa?
Ah, hapana, mimi sitakula shida juu yako.
Umrudishe nyumbani.
Utajua vile utafanya.
Siende basi umlazimishe basi alete watoto basi.
Mimi nimekuita hapa tuelewane vile utachukua watoto wako.
Tuelewane aje?
Vile utachukua watoto.
Watoto ni yeye alichukua.
Wewe mwambie unataka watoto wako.
Sasa nipeleke wapi? Nikakule watoto?
Si ukae na watu, si ati ukure, si ukitaka ukura utakura.
Nikakule eh. He, atalea watoto juni wake.
Kama unaweza zaa na ukure, unaweza kura.
Juni wake atalea. Jumi nilijitomba nikapata watoto, si ndio?
Hapana, usikuje kuongea maneno kama hiyo kwa studio.
Hey.
Mi hata siongei hivyo unaongea. Ongea kama mama ako na heshima.
Mimi hata
Sasa unaongea aje mbele ya Dave?
sasa wewe ndio mama wewe. Sasa Dave ni nani? Juu yeye ajui kutoa
Unaongea mbele ya media, kila mtu anakuona ukiongea hivyo unaongea. Nyinyi wale wasichana wale wa kujiuzauza.
wacha nikuulize.
Si ndio? Si ni msichana wa kujiuzauza?
Kwani kutombana ni kitu, hiyo ni kitu mbaya?
Umezaa hapa, umezaa hapa, umetupa wangapi?
Hiyo ni kitu mbaya? Hata mama zetu walikuwa wanatombana, sawa?
Nakwambia msichukuliage hivyo ati sababu si ni wa mama wa Gishagi, hakuna kitu tunajua ati nyinyi mnakaa town kazi yenu kusuburia wazee. Hapana, hatutakubali.
Unataka aje nichukue watoto ama nikuachie bwanako?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki, mimi nataka uniazie mzee wangu, chukue mzigo wangu wa ubebe.
Unataka nini? Hiyo nayo siwezi.
Chukua mzigo wako ubebe.
Juu watoto ni wake.
He, utawabeba, utawabeba.
Cha lazima.
Utawabeba cha lazima.
Sasa tutaona basi.
Hakuna vile nitakulelea watoto mimi.
Naona hata ile mali mtatafuta na wewe, huyo bwanako naona tu mtagawia watoto wangu.
Huyu sitamlelea watoto akiwa uhai. Nini?
Eh.
Mimi?
Kama ni shamba mtawakatia.
Mimi ni saa zita alafu niongezee bili. He, huwezi niongezea hao watoto. Enda uzae hata wewe usikie uchungu wa kuzaa. Sasa wewe unasumbuliwa si ujue na watoto wadogo. Kama ni wewe uko na sita, si ungetupa wote. Ungekuwa umetupa watoto kama wawili wanakushinda.
Mimi hata mzee mwenyewe simpendi.
Na mimi niko na sita, ni nini?
Sawa?
Umpedi na ni nini ulizaa na yeye kama humpedi? Tena ni nini unasema kukalia na watoto? Kama humpedi chukua mzigo wako.
Sasa ni yeye alitaka watoto. Unasikia?
Na kwani wewe huna nguvu ya kusema upewe watoto wako?
Sasa wacha alee watoto.
Una hiyo nguvu ya kusema unataka watoto wako.
Niko na nguvu lakini sasa alikatalia watoto. Unataka nifanye?
Si hata kuna sheria, hakuna vile mtu atakaa na mtoto akiwa na kama hajafikisha 18 years.
Watoto watalelewa, upende usipende lazima alee watoto.
Mbona ufuati sheria? Kulia hatari, lakini si uchukue mzigo ukae naye. Sasa unataka mzee wangu apeleke watoto wapi?
Sikae na wao. Wacha akae na wao. Junior alichukua, wacha akae na wao.
Mzee wangu ako kazi? Wewe unajua anafanya kazi kwa serikali. Unajua hivyo, unataka apeleke watoto wapi? Aende na wao huko kwa serikali, huko kwa.
Aende na wao akitaka, Junior alichukua.
Mimi nakwambia hivi, hao watoto usipowachukua utajionea sasa.
Utaua.
Hata kuua naweza ua.
Wako ndo watakuwa wameanza.
We, nakwambia hao watoto utachukua. Hiyo kazi sitafanya. Hey, mimi nikuwe na shida hiyo yote juu ya watoto wako?
Hadi umeleta tusikizane. Sasa tumekuja kusikizana ama ni kelele? Umeniita sasa tutaongea nini?
Ah, mimi nimekuita tusikizane, lakini wewe umekuja vibaya sana.
Nini sasa?
Sikuwa najua unaongeanga hivyo. Na hiyo wasichana mtatusumbua.
Kama uko na kasuku ingine toa toa nisikie. Harakisha kuongea ongea.
Mtatusumbua na utakuja kujua sisi ni kina nani.
Kuna kitu ingine? Kuna kitu ingine imekuleta?
Hakuna kitu ingine, bora tu utachukua watoto wako.
Na kama sichukui utafanya nini?
Utachukua, utajua mimi ni nani kama utachukua.
Nakuhurumia sana.
Tutaelewana na wewe.
Nakuhurumia sana.
Sasa unanihurumia mimi.
Juu watoto wenyewe sichukui.
Sasa mtoto, sasa Dave, najua.
Unajaribu kuchapa nani? Unajaribu kuchapa nani wewe?
Hapana, msipigane,
Dave, wewe toka hapa, hii kaseni wewe umetafuta ukaileta hapa.
Unaongelesha nani hivyo?
Toka.
hapana, msipigane bana,
Toka.
Nani
msipigane.
Toka nikuonyeshe huyu mama.
unaongelesha hivyo?
Utapeleka ushamba huko Kishagi. Hey, ushamba yenye uko nao utarudisha huko Kishagi.
Ushamba gani? Ushamba gani? Ushamba gani? Ushamba
Msipigane,
Si utoke.
gani?
wacha vita.
Hey.
Hebu achana na mzee wangu.
Tumekuja hapa tusuluhu maneno.
Hebu achana na mzee wangu.
Tulia.
Mzee wako kusema nini? Mzee wako ni kusema nini?
Mzee, sasa tutakuwa we, mimi si wa rika yako.
We. Utapeleka ushamba ushago.
Hebu niangalie vizuri.
Jaribu kuninguza uone.
Mimi si wa rika yako. We.
Halafu unajaribu kurusha mkono na venye umezeeka.
Nimezeeka, nimezeeka nikikulimia.
Umezeeka, umezeeka.
Nimezeeka nikikulimia.
Acha kuniguza.
Nimezeeka nikikulimia. Nimezeeka nikikulimia.
Nani?
Nimezeeka nikikulimia.
Unafikiria hata mimi sijui kurusha, sio? Sijui kurusha wewe.
Utaachana na mzee wangu.
Naweza kufanyia kitendo wewe.
Nakwambia utaachana na mzee wangu.
Mzee hata simpendi.
Huyu ataachana na mzee wangu.
Simtaki mzee wako, simtaki, lakini alee watoto. Cha nguvu.
Utaachana na mtoto. Mzee wangu utaachana na yeye.
Atalea watoto, upende usipende.
Hiyo uchungu yote, mimi siwezi kaa na mzee hiyo miaka yote alafu kuja uninyang'anye bwana.
Upende usipende atalea watoto. Upende usipende watoto lazima alee.
Nakwambia, nimekwambia hivyo.
Sasa enda kwenye unataka kuenda.
Tutaona.
Unajua, wacha niwaambie.
Tutaangaliana, usinione less.
Mimi sioni.
Mimi si less vile unafikiria.
Sasa huyu ulirokota
Mama Muso.
Acha kunirushia mikono.
wapi sasa? Takataka ya mwanamke
Acha mimi ni takataka.
Wewe ni takataka, ulitolewa wapi?
Mimi ni takataka.
Umetoka wapi? Sasa kuniletea mdomo sijui ya mzee mzee.
Sijui nimetoka wapi. Kwetu ni Nyeri. Kama unataka kujua ni Nyeri.
Mzee ni huyo hana sura.
Ako hivyo. Ako hivyo. Ulimpendea nini? Ulimpendea nini kama hana shura? Mannerless girl. You are very mannerless.
Mama Muso.
Usiniite Dave, huyu mtu amenikashirisha.
Muite umwambie venye unataka kumwambia. Mwambie.
Mama Twins, kwani wewe ni kigeugeu? Si hapa juzi ulisema unataka watoto wako. Wakati mama Muso amekuja hapa anasema uchukue watoto wako peacefully, unaanza kumuongelesha vibaya. Is that the right way?
Mpaka ananitusi.
Mzee ni yeye alichukua watoto, sawa?
Mpaka ananitusi na mimi nilikuita na heshima.
Mzee alichukua.
Uliona ikikuita kwa media na heshima?
Heshima gani? Heshima gani?
Mjinga wewe. Wewe mtu useless woman.
Mimi ni mjinga, si ndio?
Wewe hata si msichana.
Sasa mimi ni mjinga.
Wewe uko mjinga, nilikuita na heshima na ikakwambia sina ubaya, tena umekuja na mambo yako.
Sasa heshima yako naiona pia inaonekana.
Hata mimi si less vile unataka kunibeba. Kuna kitu naweza sema bado.
Mzee wako alikatalia watoto. Upende usipende atalea watoto.
Nakwambia hao watoto utawachukua, la sivyo.
Chenye watoto wako wanakula pia watoto wangu wanakula.
Hakuna, hakuna, tutaona.
Sawa?
Tutaona kama utachukua watoto.
Kama ni shamba mnakatanisha katikati.
Hakuna.
Kama ni ploti iko katikati.
Tutaona. Ndio mtakuwa mkifanyia watu.
Tunafanya nini?
Mmefanyia wangapi?
Hiyo sio shida yako. Wewe shughulika na ya kwako.
Hivyo ndivyo mtakuwa mkifanyia watu.
Shughulika na ya kwako.
Unazaa hapa unatupa, unazaa hapa unatupa, unazaa hapa unatupa.
Hiyo si kutupa, hiyo si kutupa, ni yeye alikatalia watoto.
Eh? Ni kutupa, ni kutupa.
Hiyo si kutupa.
Mimi naweza aje zaa alafu niachie mtu watoto aende na wana ni watoto wadogo.
Ni yeye anataka na anapenda hao watoto kwanza.
Na we hujui sheria ile ya unaenda kusheria inafuatwa, unakaa na watoto 18 years.
Sheria gani?
Watoto watakaa na wewe 18, watadecide watakaa na baba yao au mama yao. Kwa hivyo wewe kuna kile wakiwa wadogo, hiyo hakuna vile wataamua wakiwa watoto wadogo.
Sasa wao waliamua kukaa na baba yao sasa. Waliamua kukaa na baba yao.
Hawajafikisha miaka ya kuamua. Kwa hivyo wewe ndio unataka kunimaliza wewe, na tutaangaliana na wewe. Hata kama huyo mzee wangu anakupenda kama nyama, wewe ndiye nitaangaliana na wewe.
Ati mzee wako hata simpendi. Sawa?
Kama umpendi ama umpende, sitaki kujua sababu maisha yangu ishaharibika tayari.
Huyo mzee amebadilika, hachukui simu yangu, hataki kuniona.
Kwani ya kwanza maisha yako ndio imeharibika tu ya kwanza?
Eh.
Maisha ya watu imeshaharibika kitambo sana.
Ah, maisha yangu imeharibika.
Yako ndio ya mwisho.
Na mimi nitakuambia nayo utaona vile itakuwa.
Maisha imeshaharibika. Itakuwa aje?
Utaona vile itakuwa.
Sianze hata sahi.
Mi sijaiona mwanamke kama wewe ati mtu anakuja tu unazaa alafu unatupa watoto.
Na hutawahi mpata, hutawahi mpata.
Eh?
Ni mimi tu.
He.
Hutawahi pata.
Hey. Sifikiria mimi ni lesi hivyo unaambia. Naweza aje kukuita kwa studio kwa heshima na wewe ukuja na mambo yako kiberebere, hata una heshima hata kidogo.
Kiberembere lazima juu wewe unataka nichukue nipeleke wapi?
Kama ni wewe umeharibiwa boma, ungesikiaje kwa roho?
Nipeleke wapi?
Mimi nilikuwa nimekuja tuelewane, tuongee vizuri kama watu mzima.
Wewe ingekuwa ni wewe
Kumbe nimeona ni mtoto nilikuwa naita. Unajiita mama tu na bado wewe mtoto, hata uelewi.
mi si mtoto juu nimezaa, sawa?
Kwa hivyo unajua wewe si mtoto.
Nimepasuka.
Na mbona unaharibia mwingine boma?
Eh, nimezaa twins, sawa? Sasa hiyo sio kuharibu.
Na hata hutaki kueleza, hutaki kuelewa.
Hiyo nakutengenezea. Hiyo nakutengenezea, sawa?
We. Nyinyi mnaendea wazee wa wengine na huku mnawaendea hivi, mnawachukua, mnawaendea hivi mpaka wanashindwa kusimamisha boma zao.
Tunaharibiwa boma.
Huyu mzee amebadilika tu pindi tu mnachukuana na yeye.
Kama ako na akili si angesimamisha kama ako na akili, lakini ana akili.
Nakwambia huyo mzee hata hajaifanyia hiyo kitendo kama hiyo, yeye ndio ulikuja kumharibu.
Hata mwambie hivi. Ah, si ni mzuri?
Mpaka mzee wangu ananisimia simu.
Sasa ni mzuri, si ndio? Mzee wako ni mzuri.
Sitaki kujua ni mzuri ama ni mbaya, sababu ni baba watoto. Ni baba watoto wangu.
Hata sijaisikia mahali, hata sijaisikia hata siku moja tu hivi akikutaja mahali.
Akuwe mbaya mzuri, baba watoto. Siwezi waonyesha mtu mwingine.
Sijaisikia tu hata siku moja akiongea kuhusu wewe. Na unajisifu hapa bwanangu, bwanangu.
Hujaisikia? Huyo ni bwanangu.
Sijaisikia.
Hatuwezi kaa na yeye 30 years kama hatupendani.
Ni bwanako juu mmezaa na yeye.
Hata kama mumezaa bado napenda mzee wangu, na wewe utachukua mizigo uondoke.
Na mimi simpendi, sawa? Simpendi.
Basi ondokea, chukua
Lakini watoto
Si kama
mizigo
alichukua.
humpendi basi,
kama mpendi.
Simpendi.
si uchukue watoto basi teketeke.
Sichukui watoto. Wewe na wewe usinisumbue wewe. Usijaribu kuni Oh yeah.
Naona kwanza wewe ni kichwa ngumu, wewe ni mang'aa. Mi kwanza wewe ni wa wapi? Umeona hii wewe unakaa watu wasichana wale wa Kiambu, wale wanamaliza kumaliza.
Usitake kujua mimi ni wa wapi, sawa?
Unajua mimi naona Mama Mso, hakuna haja ya kupigana sisi wenyewe kwa sababu hata tukipigana hapa tusinde tukiongea hatutasoma. Si mwenye ako na watoto wako. Si nimtafute yeye akuje hapa aseme venye anataka.
Si atafuta akuje.
Mzee wangu hata akikuja atasema hakujui kama hujui. Atasema hakujui na mzee wangu ni mimi ananipenda.
Si atakuja. Hebu mtafute akuje hapa aseme, "Gai, ati anijui.
Atasema hakujui.
Ati anijui."
Atasema hakujui. Vile tu tunaongeanga na yeye na vile namjua. Mzee wangu akasema hakujui na atasema hata ni wewe ulimforce kuchukua watoto.
Utalia tu machozi. Nakwambia utalia machozi. Wacha tu akuje utalia machozi.
Mimi nilia machozi nini? Mzee wangu hawezi fanya nilie machozi.
Ati anijui.
Najua vile ananipenda na ile maisha ameniweka.
Anijui na akona watoto wangu.
Mimi sijui kama ako na watoto wangu, lakini mzee wangu ananipenda na ile maisha ameniweka najua ananipenda.
Kama angekuwa nakupenda angekufanyia venye alikufanyia, angenitafuta.
Hata akikuja hapa atasema hakujui. Si ni wewe ulimdanganyilia, si muona, sijui mnawafanya nini, sijui mnawafanya nini. Si nilisikia tu.
Tunawashikia ndawa, ni ndawa ama?
Wacha nikuambie mimi sijui. Hata nimerudisha akili nyuma nikaona mzee wangu kuna wakati alikuwa anataka watoto. Alikuwa anataka twins.
Na wewe juu hukumzalia, nikajitolea nikamzalia.
Alikuwa anataka sasa. Oh, kumbe ulimwambia utamzalia mapacha ndio uniharibie boma.
Na ndio nilimtolea.
Sawa. Wacha
Nitaomba tu kwa njia ya respect tuache kuongelesheana hivyo kwa sababu haitatatua anything.
huyu hana heshima Dave hata kidogo.
Lakini Mama Twins, angalia huyu ni kama ni wewe.
Hana.
Si ulikuwa unalia hapa usiku unaachwa na
Sasa anataka nifanye nini?
unaenda watoto si
Niende na watoto nikakule ama nipeleke wapi?
Unaweza kula ukitaka kama wanakuliwa. Unaweza kula.
Unataka niende na wao nipeleke wapi?
Si ukae na watoto wako.
Na mzee mwenyewe amekatalia watoto.
Hey, we uko na nguvu ya kumuitisha watoto wako.
Si alichukua watoto?
Ni vile tu unataka tu akae na wao.
Mimi sina hiyo nguvu, juu nilimuitisha akakataa. Sina hiyo nguvu mimi.
Hakuna.
hauna nguvu.
Uko na nguvu.
Sina nguvu ya kumuitisha watoto wangu mimi.
So nikuitishie watoto basi.
Wewe uko na kuna nguvu ya kuitisha.
Hata ukiitisha mimi siwezi kaa na wao, hata wale watoto mizigo ni yake.
Sikia, sikia, huyu ni kigeugeu.
Napeleka wapi?
Unasema unataka watoto, unasema akae na wao, unasema humtaki.
Ho! Akae na watoto wake ale, sawa?
Eh.
Ale watoto wake.
Are watoto hiyo rika inakaa na baba mzazi kweli? Hiyo rika ya hiyo miaka. Hata wewe hujui vile unasema. Huyu Dave ni wazimu.
Okay.
Au mimi ni mwenda wazimu, si ndio?
Kama unaongea na mtu abnormal.
Mimi na feel it is good niweze kutafuta huyu OCS
Mimi sijielewi, si ndio? Shamba utarudisha ushago
Sasa
tuone kama
wewe.
nyamasisha mdomo, unarukisha mdomo sana hata huwezi eleweka.
Unaona hiyo kiherehere yako? Eh? Upeleke huko ushago. Kabishane huko na mother in law. Huku town utakanyangwa. Hey. Hata unaweza pata simu peke yangu. Sawa?
Sasa kama mimi niko na kiherehere, mbona wewe utosheki na mzee mmoja?
Tuko wengi. Tuko wengi.
Mko wengi?
Tuko wengi eh? Au kujua hivyo.
Ha.
Lazima mtajua si ni kina nani.
Sisi na bwanangu bwanangu.
My guys, itabidi nimetafuta OCS akuje kwanza atutatulie hii maneno.
Si umesema akikuja hata nijua?
Nyamazisha mdomo. Akujui hata aliniambia akujui.
Acha basi akuja aseme kama ananijua ama anijui.
My guys, acha nione kama nitampata. In case hapatikani, kila kitu itakuwa sawa.
Nichukue watoto nikakule. Nirudishe kwa tumbo.
Usinirushie mdomo hapo.
Nirudishe kwa tumbo.
Wacha kunirushia mdomo.
Na kuheshimu tu jue ni mama.
Ni heshimu baya wewe ni msichana, hata vile unakaa wewe ni msichana sana, sababu mimi ni mama. Mimi nakubali kuwa mama. Hiyo miaka niko nayo 50 years.
Ah, kumbe hata uko na hiyo miaka yote. Hey.
Niko na miaka ya kuitwa mama. Niko na watoto wenye wanafaa niitwe mama. Mimi niko sawa na hiyo miaka 50 na ni mama.
Hawa watoto watalelewa upende usipende.
Tutaona.
Lazima walelewe. Watasoma kama hao wako. Wakule vizuri kama watoto wako.
Sikatai wakure, lakini mimi sitakai wasaidiwe. Hakuna kitu nakataa, lakini chukua watoto wako usaidiwe kuwa na watoto wako. Unaweza aje achia mtu watoto? Chukua watoto ukae na wao, wasaidiwe ukiwa na wao. Sasa ukimfunga atafanya kazi aje akiwa na watoto?
Junior aliamua.
Unataka niletewe?
Si ni aliamua?
Unataka niletewe, si ndio?
Hata siwezi taka unilelee watoto wewe.
Na ni nini atakaa na wao aje? Unataka aoe mwanamke mwingine ana unataka aje?
Hiyo inakusumbua aje? Inakusumbua aje na si unakaa na watoto?
Atafanya kazi aje akiwa na watoto?
Mbona inakusumbua?
Chukua watoto wako ukae na wao, usaidiwe ukiwa na watoto wako.
Inakusumbua na si wewe unafanya. Ni wewe unalea watoto?
Inanisumbua sababu zee hakuji nyumbani, ushamfuga kona stress na watoto wadogo, hakuji nyumbani, anawaoshea nguo, anawapikia.
Sasa wewe ende umuulize kwa nini hakuji nyumbani? Kwa nini hakuji nyumbani?
Sasa unamweka maisha ina.
Kuna sababu, si watoto wangu wanafanya, sawa?
Ni wao wanafanya sababu hakuna kazi anaweza fanya na watoto wadogo.
Na juujui kuongea na mzee wako ndo maana anakuacha anazalisha huko nje.
Okay, mzee anasema ako busy. Let me try my best nione kama nitampata ndio at least tuweze kuongea. So my good people, wacha tujaribu letu lote tuone venye itakuwa.